Serikali imeagiza nyongeza ya asilimia 12 kwa wafanyakazi wa kiwango cha mishahara ya chini.
Rais William Ruto ametoa tangazo hilo katika sherehe za Leba katika kaunti ya Vihiga.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli alikuwa ameiomba serikali kuongezea wafanyakazi hao asilimia 23 kutokana na gharama ya maisha kupanda.
Mwanahabari wetu Sylvia Kathoni alihudhuria sherehe hizo na kuiandaa taarifa hii ambayo imetiwa sauti na Macharia Mbugua.
Na kila jambo nalolofanya.
Hali ya anga ilikuwa ovyo siku ikiwa bado changa, lakini hiyo haikuwazuia mamia ya wafanyakazi kujitokeza. Wafanyakazi kutoka sekta mbalimbali walionekana na utambulisho wao tayari kusikia mwelekeo wa serikali.
Kuunganisha.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli alikuwa ameweka wazi hitaji la nyongeza ya asilimia 23 kwa kiwango cha chini cha mshahara, akitumia kigezo cha kupanda kwa gharama ya unga, mafuta na makato mapya ya bima ya afya.
The problem on the labor market today globally is outsourcing. Outsourcing is not bad, but Kenyan outsourced companies have a feeling that those employees under their ambits must be exploited. The Minister of Labor, he promised, has got to come out with a policy on outsourcing in this country as it has been recommended by the International Labour Organization.
Hata hivyo, Rais Ruto ametoa nyongeza ya asilimia 12 pekee kwa wafanyakazi wote kwa jumla.
I am pleased to announce a 12% increase in general wages and a 15% increase in agricultural wages. To all Kenyan workers, happy Labor Day. May we continue building this nation together for this and for future generations as we strive to transform Kenya into a developed economy within our lifetime.
Ni ahadi nyingi sana ambazo anasema zitasaidia kupunguza gharama ya maisha.
We are living in an economy that we are facing, that is a very hard economy. Hakuna generation ingine imaipitia magumu kuliko hii generation hapa. Na tunaomba management and SRC sit down immediately before we get to the streets.
Yes.
Yeah, we are giving you that room for negotiation.
Yes.
Yeah.
This event was quite successful because it gave us a way to go and now get collective bargaining agreement negotiated and signed. Today's event opened the door that the economy is doing well. So once the economy is doing well, we have to do well. We have to share the proceeds of the economy.
Kitaalam, kwa mfanyakazi haswa wa nyumbani anayepata kima cha chini cha shilingi 15,200, nyongeza hii ni takriban shilingi 1,800. Rais ameahidi mapunguzo ya bei ya chini ya shilingi 2,500 ili kushusha bei ya chakula, pamoja na miradi ya reli ya SGR kuelekea maeneo ya Luanda na Vihiga ili kutengeneza nafasi za kazi. Macharia Mbugua, NTV, katika kaunti ya Vihiga.